Kujitunza. Tunapenda sana kuto kufanya mapenzi kabla ya ndoa, lakini tunakutana na wanaume tunawapenda na wanataka kufanya mapenzi kabla ya ndoa. Tuwajibuje hawa wanaume na wasituache? Kwa sababu inavyoelekea sasa, binti akisema hapana anapigwa kibuti.
Very good. Nitoe maangalizo mawili. La kwanza, ukimkatalia kijana wa nyakati hizi sex, siwezi kukugaranti kwamba hutaachwa. Kimsingi utaachwa.
Wa nyakati hizi.
Nyakati hizi. Hiyo ni kuambia tu ukweli, dada unanisikiliza, utaachwa kwa sababu vijana wengi siku hizi ngono ni kama kashughuli fulani kanachowafanya maisha yao yaende. Yani ka activity, kashughuli fulani hivi ambacho wasipokafanya maisha yanasimama, ambayo ndio inanipeleka kwenye angalizo la pili. Angalizo la pili. Mwanaume yoyote ambaye anapenda sana ngono ni dalili ya kwamba amekosa sifa za kuwa mume anayefaa.
Ala.
Yes. In fact, ukitaka kupima stamina ya kihisia ya mwanaume, stamina ya kihisia ya mwanaume ukitaka kuipima, wewe binti unayenisikiliza, mnyime ngono. Ukiona mwanaume ukimnyima ngono mnagombana, ujue huyo mwamba kaa naye tu mbali. Kaa naye tu mbali. Kuna mawili. Ni either lengo lake la kuwa na wewe ilikuwa ni ngono, au la pili, inawezekana kwake yeye ngono ndio kitu kinachofanya maisha yake.